Ni kwa sababu magharibi, baadaye tuta tena. Baba ameniambia kwa sababu ile kazi nzuri tunaofanya, tukimaliza anasema lazima turinge na chetu, sio? Sasa akaniambia kuna nyimbo ya Zuchu inaitwa Naringa, hiyo ndio itawekwa baadaye. Hamjambo tena. Your Excellency, mimi nataka kutaja kitu and I know hiki ndio kile ambacho kwamba hawa wanahabari watakibeba, lakini nacho ndio kibebwe. Mama Ida, sisi kama viongozi tumekaa chini na leo hii hakuna siku bora zaidi sisi kuweza kuzungumza maisha ya hawa watoto, na kiwa tunazungumza habari ya maisha ni lazima tuweze kuangalia mambo ya sura zinazokuja. Kwa hivyo ile declaration sisi tunasema hapa, Baba, we are not, some things are beyond you and we are not saying out of anything else, lakini sisi tunasema Mungu akikupatia uhai na uzima, sisi hatujui story nyingine, you will be on the ballot. This is something ile ambayo tumekubaliana kama viongozi na tumekaa chini, na our declaration is for the purposes of the future generations. This country needs the leadership of the presidency of Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mambo mengine unajua yale tumeyafanya sisi kama serikali ya kaunti, yale tumeyafanya kama serikali ya kaunti, Your Excellency, bila usaidizi wa serikali kuu ama usaidizi wowote, tulianza na feeding program ya watoto 8,000. Leo watoto ambao wanakula bure 100%, hawalipishwi hata ndururu. Bora mtoto aje na njaa yake, bora mtoto anawe mkono, bora awe na kile kisahani, chakula bure. Tulianza hii program watoto walikuwa ni 8,000. Hivi tunavyoongea, Your Excellency, watoto 11,000 kila siku wanapata lishe bora courtesy of the county government of Mombasa. Your Excellency, tulieka bursary program. Tena sisi tunasema ya kuwa hapa hakuna mambo ya shareholding. Ulinipigia hukunipigia wewe, you are a person from Mombasa. Kila ward katika hii Mombasa, every ward tulipeana bursaries per ward. Hatukubagua, hatukuanza kusema ya kwa hivi ni hivi ni hivi. We will have the conversation about sound later on. Your Excellency, baada ya hapo tuli come up with a motivational program. Every child who is currently in Form 3 and Form 4 waliweza kufanyiwa motivational program, and that motivational program, mtoto anapawa pesa zake na mtoto analipiwa karo ya shule, ili wakati wa likizo yule mtoto asiwe ni mwenye kupotea. Hawa walimu hapa na wazazi ni mashahidi, sina deni mimi na hata shule moja. There is no debt that I have to pay anyone. Deni nimeshalipa watu wote tayari, tushamalizana. Hivi tunavyoongea tumesema ya kwa libraries are devolved, na tumechukua ile library, Macmillan Library. Your Excellency, na nitaomba kama uko bado siku ya Jumatano uwe ni shahidi. Tayari kaunti ya Mombasa imenunua vitabu kuweza kuijaza ile library. Wamepeana tu namna hii, kama baada ya siku kidogo tayari gavana wao tushafanya mpango, we've already purchased the books Ziko tayari, tunazipeleka katika malibrary, na mpangilio ni kwa kila sub-county itakuwa na library katika hii Mombasa. Your Excellency, wale wa Mvita watakubaliana na mimi, nilipokuwa mbunge na nimewaomba hawa wabunge wasiendeleze hii program kwa sababu sasa hii tunaweza kuifanya kama gavana. Tuliweka program, Your Excellency, every secondary school. Tulianza na Mama Ngina hapa, nimeona mtoto wa Lidina, nimeona Sheikh Abdallah Farsi, nimeona Chuda, wengine sasa hivi wametransfer mashule, wanaomba yale mambo yafikishwe kule. Lakini tuliweka water purification systems katika kila shule. The pledge that I'm giving now is we will put water purification systems katika shule zetu zote za sekondari. Baada ya hapo, department ya water watahakikisha ya kwa wamevuta maji yaende katika shule zote za primary, ili hakuna mtoto katika hii Mombasa atakaa na kuweza kukaa na jua hili, ama mashule yaanze kusema ya kwa wanaanza sijui yenyewe capitation, na wajua wabunge hawakuongea. Hii capitation formula that is currently being used is not in favor for our students. They are getting hurt, and it is our role as a county government kuweza kuwasaidia, and we will ensure that that is going to get done. As we speak right now, Your Excellency, tuna shule 11 zinaendelea za ECD, 11 ECD schools, and they are spread across the whole of Mombasa. Kuanzia nyingine Mvita, nyingine Kisauni, nyingine Changamwe, na panapo majaliwa nikimaliza hizi siku skuli 11, the next attempt that I'm doing, tutajenga kitchens katika kila sub-county, ili wale watu wa Jomvu, watu wa Changamwe, watu wa Likoni, Kisauni, Nyali, hii feeding program hatutaki imalizike kutoka wale watoto ambao wako katika ECD peke yake. We want now as they go to upper classes, zile upper classes pia ziweze kusaidiwa. Your Excellency, hawa watakuwa ni mashahidi. Jamani, lazima turinge kwa sababu hatujasaidiwa na mtu yoyote, tumetoa jasho letu. Your Excellency, hawa ni mashahidi walimu walioko hapa. Shule ile ambayo imeweza kuitwa kuwakilisha na ati sijui ni drama, sijui ni music, sijui ni sports, serikali yao ya county imewasimamia watoto, gharama zile za mafuta sijui nini tumegharamia, na hata saa hii sina deni na mashule. We have taken care of it and they are witness, they are here. Your Excellency, tulifanya program ya kuweka education day ili kuweka motisha kwa hawa watoto. And the next education day that we will be doing will be larger, grander, and we are looking at ways of now rewarding teachers, kwa sababu mtoto hawezi kufaulu kama si mwalimu. Na pengine tutajaribu hapa na pale tuangalie na ule mzazi pia tumpatie boost, sio? Ama mnaonaje? Your Excellency, by next year hawa watoto wakimaliza wakiwa wako form 4, some of them need guidance on their careers. And by next year we are going to come up with a proper career guidance that is going to be there for all our students, kwa sababu tutakuwa tumeanza na mapema ili wakianza waweze kusaidika. Na haya mengi, Your Excellency, tumeyafanya on our own accord. We have done it with our own resources, zile tunakusanya hapa na pale, hata nyingine tukikutaka kukusanya tunaambiwa sijui mambo katiba sijui nini, na mimi niliwaambia ya kwa if there is a father of the current constitution, it is Raila Amolo Odinga. Na mimi nimeongea na baba Raila Amolo Odinga, the person who is the brainchild behind this constitution, na ananiambia ya kwa the constitution was the purpose of actually changing this constitution was to make devolution work easier. And that is the only thing that we are asking for. We are not asking for favors. Hata hatuombi tufanyiwe mambo yoyote mengine. Na mkiona ndugu zangu wote hawa wanainuka na wanazungumza mambo ya bandari na mambo mengine, our question that we are asking is, if we don't have this conversation now, We will never have this conversation after that concession. This conversation has to be now. Because if we fail to have a stake, na mimi nawauliza watu wa Mombasa, nawaambia watu wa Mombasa, kama tumeweza kuyafanya haya na pesa zetu ni hizi za parking tu, sijui za pesa za SPP. Je, tukiwa na msemo ya kuwa tuna kitu ambacho kwamba tukifanya, hii Mombasa tutaigeuza kuwa kitu gani? Leo tunaweza kusema ya kwa familia 16,000 NHIF, tena pia hiyo hatuna deni. Your Excellency, nimeshalipa the first tranche for the NHIF, wale ambao kwamba wamekuwa registered tayari, they are able. Hatuna deni na KEMSA wala any of our medical suppliers, Your Excellency. Nimelipa juzi, nime flag off milioni 7, wiki ijao na flag off medicines nyingine ambazo kwamba ni za milioni 50 ziweze kuingia katika facilities zetu. Mimi nauliza, the only thing that we are asking for, hatukwenda kwa mtu kugota kuomba. Simile yetu sio ya kuombaomba. Simile yetu ni kuringa na kujigamba na chetu. We need to be independent. Hao vijana hapa wengine, Your Excellency, kwa sababu serikali kuu walikata ile kazi mitaani. The county government of Mombasa iliingia na program ya Mombasa Yangu where almost 2,500 young people, again, hakuna eneo bunge wala wodi ambayo kwamba ilibaguliwa. Vijana waliweza kuchukuliwa hawa na wanalipwa na serikali yao ya county. Hatuna mfadhili kutoka nje, hatuna lolote, hatuna lolote. Sisi twaenda na hera za wazee wetu walioko hai na walioko mbele za haki, na tunaenda na maombi ya watu. When we want to start this conversation, kwa sababu wa concession, kwa ufupi wa maneno, hakuna mtu atakayeweza kuchukua kwa muda wa miaka miwili mitatu. The narrative will be a whole generation plus. Kama hatuzungumzi sahihi, tutazungumza pale ambapo kwamba kama ni Mchina, Mwarabu, nani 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 anakwenda kuchukua. Surely. So Your Excellency, hakuna anayekataa maendeleo. Hamna. Mimi kama gavana wa watu wa Mombasa nakupa uhakikisho, hakuna anayekataa maendeleo. Hakuna anayekataa ya kuwa tuweze kuinua na kupanua bandari yetu. Lakini kile tunachokisema, when you start cooking, hamna hamna, kuna kile kiungo chaitwa chumvi. Msifanye watu wale wali na mchuzi ule ambao kwamba Bezimba amezungumza ya kwa watu watauza dawa za mchuzi. Msifanye watu wale bila chumvi. Na sisi tunasema ya kwa nyunyunyunyu ya Mombasa ni ipi? Miaka 10 baada yangu mimi, panapo majaliwa, ataingia gavana mwingine. Baada ya miaka 20 atakuja mwingine. Baada ya 30 atakuja mwingine. Kama hii concession ni ya miaka 40, that conversation will have to start 50 years from today. Mkiona tunazungumza, hatuzungumzi kwa sababu hata yetu sisi. Tunazungumza kwa sababu ya, hata si kwa sababu ya hawa watoto. If we fail to put our foot in now, the next generation that will come in watakuja kutuzungumza sisi ya kwa lao, mimi ningelikuwa ni Abdulswamad ningezajaribu kupinga. Mimi ningelikuwa ni Raila, mimi ningelikuwa ni Machele, ningelikuwa ni Bezimba, ningejaribu kuyapinga. Mimi ningelikuwa ni Thoya. Kisha haitosimama hapo. Itabidi tungojee another generation of 10 years and another 10 years and another 10 years. By the time these young people are going to enjoy the benefits of having a port in their county will be a time when they have grandchildren now. So open your eyes and open your ears and most importantly, open your heart. And in the process of opening up your heart, realize that this is a county That is governed by good principles. This is a county that is governed on the principles that live and let live. Live and let live. Isiwe ni kuwa tutaweza kuwekwa kando, na tukizungumza hatuzungumzi ya kuwa tunapinga maendeleo, hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino ukishaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa, sauti yangu itakuwa inachezwa na wajukuu wangu na vitukuu wangu ya kwa lile tulilolifanya ilikuwa kujaribu kutetea. Na hii si vita vya Abdulswamad Sharif Nassir, ni vita vya kila mmoja. You all need to fight for what is rightfully yours. We repeat again, hakuna anayepinga maendeleo, hakuna anayepinga ya kwa ikiwa mtu atakuja ataleta natija zaidi, ataleta nini, ataleta nini, lakini alete baada yote ya kuleta, hamumo katika hesabu. Tunazungumza lugha gani hapa? Wana Mombasa hoye! Leo si siku yangu, siku ya today. Your Excellency, wacheni niwaambie siri sasa, ndio niwaambie kwa nini leo tuko na baba hapa. Na hii ndio yale mapenzi ako nayo na nyinyi. Jana usiku tulikuwa tumekaa tuangalia mpira. Arsenali hoye, sio? Ha? Timu kubwa. Wajua party leader wangu pia ni supporter wa Arsenali, lakini wakati tunaangalia mpira sasa, kila tukikaa namna hii, mara wajiuma kucha, waona ya kwa sasa hivi. Nikamwambia Your Excellency, kesho mimi niko na function. And he told me kama ni function ya watoto na niko na Mama Ida, I will join you for that function. So I want to profusely thank you, Your Excellency. We are not taking this for granted. To have you beside us, to speak to these young people, to have you beside us. Hawa walimu unajua hawawezi kuzungumza siasa, lakini between me and you walikupigia kura hawa. So to us, this is truly an honor. And with those many words, Your Excellency, nachukua fursa kwa moyo mkunjufu kuweza kukualika uzungumze na wana Mombasa. Asante sana.